Anaitwa Michael Jackson. Alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka wa 1958 akiwa ni mtoto wa 8 kati ya 10 wa mzee Joe Jackson na Katherine Jackson. Alikuwa na madada watatu ambao ni Rebbie, Latoya na Janet Jackson, huku makaka zake ni Jackie, Tito, Jermaine, Marlon na Randy, na ndugu yake mwingine anaitwa Brandon alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 5 tu, akiwa na kundi la The Jackson 5, kundi la kifamilia, yani ni kaka zake, kwani waimbaji wote katika kundi hilo walikuwa ni ndugu zake wa damu kabisa waliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Kundi hilo lilifanya vizuri sana nchini Marekani na duniani kwa ujumla. Michael Jackson hakuwa na mahusiano mazuri na baba yake Joe Joseph Jackson. Aliwahi kusema kuwa alikuwa na kawaida ya kumchapa Michael wakati akiwa mtoto, na Michael aliwahi kulalamika kuwa baba yake alikuwa akimnyanyasa kwa kumpiga hasa wakati wa release. Ingawa aliwahi kukiri kuwa baba yake alichangia kwa kiasi kikubwa yeye kupata mafanikio. Mnamo mwaka wa 1968 Bobby Taylor na The Vancouver waliligundua kundi la Jackson 5, ambapo kundi hilo likasainiwa na Motown Record na walifanikiwa kurekodi ngoma zilizotisha enzi hizo kama ABC, I Want You Back, I'll Be There na nyinginezo nyingi. Walirekodi album 14 na Motown na Michael alirekodi albamu 4 za solo. Jackson 5 walikaa na Motown mpaka ilipofika mwaka wa 1976 ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii, na baada ya hapo wakaenda kusign na Epic, na kundi hilo lilibadilishwa jina kutoka The Jackson 5 na kujiita The Jacksons, na walirekodi albamu 6 kutoka mwaka wa 1976 mpaka mnamo mwaka wa 1984. Mnamo mwaka wa 1977 Michael Jackson kutana na mtayarishaji wa music almaarufu kama Quincy Jones. Hii ni mnamo mwaka wa 1977, yani hii ilikuwa ni chini ya Epic Records. Akarekodi albamu iliyoitwa Off the Wall ambayo ilifanya vizuri sana katika chati za nchini Marekani. Na mnamo mwaka wa 1982 Wacko Jacko au Mike Jackson alirelease albamu ambayo inasemekana ni albamu ambayo imeuza sana kuliko albamu yeyote duniani na imeuza makala nyingi kuliko albamu zozote ambazo zimewahi kufanya duniani na imevunja rekodi mpaka leo. Hii ilikuwa inaitwa ni Thriller. Ndani ya albamu hii kulikuwa na single 7 ambazo zilihiti sana duniani. Albamu hii iliuza kopi milioni 50. Dunia nzima ilifanya kazi na the best producers na directors na kufanikiwa kutengeneza music video ya Thrillers ambayo mpaka leo bajeti ya kutengeneza music video hiyo haijawahi kuvunjwa na msanii yeyote duniani mpaka leo hii. Na mnamo mwaka wa 1984 Michael Jackson akavunja rekodi kwa mara nyingine tena kwa kutunikiwa tuzo 8 za Grammy ndani ya usiku mmoja. Tuzo hizo zilitokana na albamu yake ya Thriller na kitabu cha The Storybook. Na mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 1984 katika concert ya mwisho ya Jackson 5 iliyoitwa Jackson Victory Tour, Wacko Jacko akatangaza kuwa anajitoa rasmi katika kundi hilo na atakuwa anafanya kazi zake binafsi, yani atakuwa kama solo artist. Na mnamo mwaka wa 1987 Michael Jackson akarelease albamu yake iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wake. Albamu hiyo iliitwa Bad na kuvunja rekodi ya tour za msanii mmoja mmoja, yani solo, kwani show zake zilikuwa zikihudhuriwa na malaiki ya watu kila nchi aliyokanyaga kufanya show. Na mnamo mwaka wa 1988 Michael Jackson kwa mara ya kwanza aliandika autobiography, yani kitabu ambacho kilizungumzia maisha yake kutoka utotoni na kazi yake ya music. Autobiography hiyo iliitwa Moonwalk. Mwishoni mwa miaka ya 80 Michael Jackson alitajwa kama msanii wa decade kutokana na mafanikio aliyoyapata katika albamu zake za Thriller na Bad. Na mnamo mwaka wa 1991 Michael Jackson alisaini mkataba na kampuni ya Sony Music ambayo inasemekana ni mkataba mkubwa kuwahi kusainiwa na mwanamuziki wa enzi hizo.
Michael Jackson akatoa albamu yake ya 4 Dangerous, na mnamo mwaka 1992 akaanza kupiga tua tena, na safari hii akazungukia nchi ambazo hazikuwahi kutembelewa na mwanamuziki yeyote wa pop and rock au rock and roll, ambapo pia aliunda foundation ya kusaidia watoto maskini dunia nzima iliitwa Heal the World Foundation. Safari hii alifika mpaka nchini Tanzania, kwa wale wanaokumbuka, maana kipindi hicho rais wetu alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Akapokelewa pale katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere na alifikia katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam. Na mnamo mwaka wa 1994 Michael Jackson alimuoa Lisa Maria Presley, mtoto wa Elvis Presley, na ndoa yao ilidumu kwa miezi 19 tu na kutalikiana mnamo mwaka wa 1996. Na mnamo mwaka wa 1995 Michael Jackson akarelease double album ambayo iliitwa History. Nusu ya albamu hii ilikuwa ni ngoma mpya na nusu iliyobaki ilikuwa ni Greatest. Na mnamo mwaka wa 1996 alioa kwa mara ya pili, na safari hii bahati ilimwangukia Debbie Lowe ambaye alikuwa ni nurse, na walikutana na Michael Jackson katika hospitali alikuwa akifanyia kazi. Debbie inasemekana na Michael Jackson walikutana katika hiyo hospitali kipindi ambacho Michael Jackson alienda kutibiwa ngozi, maana alikuwa na matatizo ya ngozi. Pamoja na Debbie walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Paris na Prince Michael. Na mnamo mwaka wa 1997 Michael Jackson alirelease remix album iliyoitwa Blood on the Dance Floor. Na mnamo mwaka wa 2021 Michael Jackson alisherehekea miaka 30 ya kufanya kazi kama solo artist, na alipiga show jijini New York na wasanii kibao wa kizazi kipya ambao walirudia kuimba ngoma zake live. Wasanii hao ni pamoja na Shaggy, Whitney Houston, Destiny's Child, Usher Raymond na wengine wengi ambao walifanya tamasha lilikuwa limenoga. Na mnamo mwaka wa 2001 Michael Jackson alitoa albamu nyingine iliyokwenda kwa jina la Invincible. Ndani yake kulikuwa na single kama You Rock My World na Cry. Kama tunakumbuka hii You Rock My World video yake yuko na Chris Tucker, yani mule ndani ni full burudani kama movie hivi. Alafu mwaka wa 2003 Michael Jackson akaachia single mpya One More Chance ambayo ilifanya vizuri sana sokoni. Na baada ya One More Chance, Michael Jackson aliishi katika kashfa, aliishi katika maumivu makubwa ya kusakiziwa au kuzingiziwa vitu ambavyo inawezekana alivifanya au hakuvifanya, na ulimwengu mzima au dunia nzima ikaamini kwamba kweli Michael Jackson ni mkosefu wala hastahili kusamehewa. Na mnamo mwaka wa 2009 mwezi wa 3 Michael Jackson akatangaza comeback tour. Kipindi hicho tayari umri ulikuwa umeshaenda na alikuwa anatimiza miaka 50. Comeback tour ambayo ilitakiwa kupigwa katika jiji la London nchini Uingereza katika uwanja wa Arena mwezi wa 7. Alipanga kupiga tour kwa siku 10, lakini wadau wakakataa, wakataka ongeze siku 50 za tour zaidi ya tiketi 750,000 ziliuzwa, na tiketi zote ziliuzwa dakika chache tu baada ya tangazo lake. Na mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 Michael Jackson alizimika kama mshumaa ghafla kwa ugonjwa ambao kitaalamu unajulikana kama cardiac arrest. Familia ya Michael Jackson ilitangaza kuwa the greatest singer of all time amefariki dunia au ameaga dunia au ameiacha dunia. Huyu ndo Michael Jackson au Wako Jako, ambaye mpaka leo dunia bado imebaki na historia yake. Amelala, lakini amini kiroho bado yuko nasi. Michael Jackson ameacha legacy yake kubwa sana katika kizazi cha sasa hivi. Wengi wanacheza, wana dance kwa ajili ya Michael Jackson. Wengi wamejaribu kujifananisha na Michael Jackson, lakini all in all, miaka ya karibuni hapa zikaja zikaibuka tetesi kwamba Michael Jackson aliacha watoto wa nje ambao mmoja anaitwa Brandon na mwingine anaitwa Omel. Haya ni maneno ya kusadikika, ni tetesi, bado hazijathibitishwa, japo mmoja kati ya hao watoto Inasemekana Michael Jackson aliishi naye toka akiwa mdogo. Huyu anaitwa Omel Michael Jamel Jackson ambaye sasa hivi ni rapa huyu, anaimba hip hop, anatokea Norway. Na mwingine anaitwa Brandon Howard, huyu jamaa anaimba gospel.